Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi halaqatin jadidatin ma'a sayyidina Musa ibn Imran alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr awanun baina dhalika fafa'alu ma tu'marun. Zama walipomwambia Musa tunataka kujua nani muuaji, na Musa akawaambia chinjeni ng'ombe, wale wakaanza kuzidisha maswali sasa. Ewe Musa, tunataka kujua ng'ombe huyo mahia ni ng'ombe aina gani? Kikongwe, kijana kijana kidogo, kindama kilichokuwa kina miaka mingapi? Tunataka kujua. Qala Musa akamwambia innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr. Mwenyezi Mungu anasema ng'ombe huyo asiwe kizee wala asiwe kidogo kidogo, yani awe mutawassitun baina dhalik, asiwe kamaliza miaka mingi wala asiwe mdogo. Awanun baina dhalik, yuko kati na kati. Fafalu ma tu'marun, jamani fanyeni mlivyoamrishwa, msizidishe maswali zaidi ya hapo. Wakasema la, tunataka kujua zaidi sisi. Qalu du'u lana rabbaka, wakaambia tuulizie kwa huyo Mola wako. Angalia tena tena Mwenyezi Mungu badala ya kusema ud'u lana rabbana, tuulizie kwa Mola wetu, wanasema ud'u lana rabbaka, tuulizie kwa Mola wako. Kaannahum la yuqirruna lahu bilubudiyya warububiyya. Ud'u lana rabbaka, tuulizie kwa Mola wako, muombe, mwambie ma launuha, na rangi yake, rangi gani ng'ombe huyo? Tunataka kujua, green, red, mweupe, mweusi, vipi? Musa karudi, anarudi anaambia qala innahu yaqulu, anachokisema Mola wenu, innaha baqaratun safraun faqi'un launuha tasurru nadhirin. Ng'ombe huyo Mungu anasema sharti awe ng'ombe manjano, rangi yake inapendeza, haikuchanganyika na rangi yoyote nyingine. Mwenye kumtizama ng'ombe huyo anafurahi kwa rangi yake na alivyokuwa mzuri. Sasa wakaona ng'ombe manjano huyu itakuwa ngumu, lakini wakazidisha maswali. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, muulize tena Mungu wako atueleze ni ng'ombe yupi huyo. Je, analima? Je, kazi yake kukaa zizini tu? Au kazi yake kunyesheleza maji? Au kazi yake kutoa maji katika kisima? Au kazi yake ni ng'ombe wa maziwa? Ng'ombe yupi huyo? Tunataka kujua ewe Musa. Qala Musa akawaambia wakajibu innal baqara tashabaha alaina, ng'ombe wako wengi hapa na natuchanganya kabisa. Wa inna insha Allahu la muhtadun, na sisi Mungu akipenda. Angalia hapo wameokoka kidogo, Mungu akipenda tutampata. Qala Musa akamwambia innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun, Mwenyezi Mungu anasema huyo ng'ombe asiwe amedhalilika kwa kulima, amedhalilika kwa kunyesheleza maji mimea, asiwe amedhalilishwa na kazi yoyote. Tuthiru lardhi, ya kulima, wala tasqi lharth, wala hanyoshelezi maji mimea. Musallamatun, tena ng'ombe awe amesalimika na kila aibu, asiwe sikio moja limekwaruzika, huku amechanwa kidogo, huku kwato moja imevunjika, huku rangi la. Musallamatun la shiyata fiha, tena haikuchanganyika na rangi yoyote nyingine. Qalu, hapo wakasema alan, sasa hivi jita bilhaq, umesema yalo kweli, yalo sawa kabisa, umekuwa na mwelekeo sasa. Wakatafuta ng'ombe, ng'ombe ikawa ghali kumpata, haonekani katika mji mzima. Wakaangaika wanamtafuta ng'ombe, na ng'ombe wangechinja yoyote tu angefaa, lakini shaddadu wa shaddada Allahu alaihim, wenyewe wamejiwekea vizingiti, Mungu akawawekea ukuta. Ikabidi wanahangaika ng'ombe kumtafuta rangi manjano na mwenye sifa zilizotajwa hapo, hawakumpata ila kwa kijana mmoja yatima, na ng'ombe hiyo mwenyewe anaipenda mno, Na thamani yake akawambia, kama mnaitaka ng'ombe hii thamani yake muinunue, basi ni ile ngozi yake baada ya kuchunwa ijae dhahabu, ndo thamani yake, ngozi ya ng'ombe ijae dhahabu. Wakampata ng'ombe kwa ghali mno, wakampata wakamchinja, fadhabahuha, wakamchinja ng'ombe ule. Baada ya kumchinja sasa, kesha malizika, naambia sasa Musa, tushachinja, mbona hatujamjua nani muuaji? Kisema subirini. Faqulna dribuhu bidadhiha, tukawambia haya, chukueni kipande cha nyama mpigeni huyu maiti. Idribuhu, idribu lmayit bibadhi llahm. Wakachukua kipande katika mwili wa ng'ombe yule aliyochinjwa, fadharabu biha lmayit, wakampiga. Kadhalika yuhyi llahu lmauta, alipopigwa tu yule bwana alokufa akanyanyuka katika kitanda chake cha maiti. Aliponyanyuka akaulizwa, hey, man alladhi qatalaka, alokuua nani wewe? Hebu tuambie. Sasa yule kijana alokuwa akamuua yupo pale, akawanyosha kidole akamwambia, hadha huwa alladhi qatalani, huyu hapa alikuwa mstari wa mbele kusema nitalipiza kisasi mie, mumemuua jamaa yangu, huyu ndo aloniua mimi. Thumma rajaa ila almaut, kisha akarudi kufa vile vile. Alipomtaja yule watu wakashtuka, vipi, huyu ndo muuaji? Wewe ndo ulikuwa mstari wa mbele unataka kuzua zogo hapa, kumbe wewe ndo ulomuua huyu. Angalia mwanadamu, mwanadamu anaweza kuwa mkavu, wallahi mie sijui, wallahi sikufanya mie, kumbe ndo yeye. Kumbe ni wewe unataka kumwaga damu hapa watu wauane, kumbe ndo wewe uloua. Wakamtambua aloua, naye akalipizwa kwa kuuawa. Allah anasema kadhalika yuhyi llahu lmauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Sasa baada ya kuona miujiza hiyo nini wafanye? Thumma lanat qulubuhum la thumma qasat qulubukum, baada ya hapo mnyoyo zikawa ngumu zaidi. Min ba'di dhalika fahiya kalhijara, zikawa kama mawe kwa ugumu wake, au ashaddu qaswa, bali zaidi ya mawe. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu lanhar, kwani mawe hupasuka yakatoa maji. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, na mawe hupita maji yakapasuka mawe yale. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na mawe mengine huanguka bila ya sababu, yanamwogopa Mungu tu, lakini nyoyo zao hazitambui, hazisikii, haziingii kitu ndani yake. Fahiya kalhijara. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo yana mafundisho ndani yake. Kilitokea kisa kingine kati ya Sayyidina Musa alayhi salam na mja mwema anaitwa Khidr katika Qur'anul Karim. Musa alisimama khatib kwa Bani Israil alipoulizwa nani mjuzi zaidi kuliko wote, Musa akasema mie. Na kweli, kwa sababu yeye mtume, yeye ndo anayajua wale walikuwa hawayajui. Lakini Mwenyezi Mungu alimlaumu Musa kwa kuwa asingepeleka ilmu kwake, angesema Mungu, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi kuliko kila kitu, kila kiumbe. Basi kwa kusema mie, Mwenyezi Mungu akataka kumpa mtihani Musa, akamwambia Musa, kuna mja wetu huyo, mja huyo ana ilmu ambayo wewe huijui. Sasa ninakuambia mtafute, uende ukasome kwake. Na Musa aliposikia vile akatadhara kwa Mwenyezi Mungu, nataka kumjua nipate ilmu zaidi. Nitamjua vipi mtu huyo? Akaambia nenda mpaka mahali kuna mkusanyiko wa bahari mbili, bahari ya Furs na bahari ya Rum, Majmaa al-Bahraini. Hapo utampata mja wetu huyo, soma kutoka kwake. Kamchukua Musa na kijana wake anaitwa Yusha ibn Nun, akamwambia bwana, chukua kapu hili, ndani kuna samaki, kitoweo chetu hiki, na hii ndo alama mahala tutakapomkosa samaki huyu, ujue ndipo nilipoagiziwa na mja mwema huyo atakuwa hapo. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majmaa albahraini au amdhiya huquba, sitoacha mie ninakwenda mpaka nifike majmaa ya bahari mbili, au nitakwenda kwa muda mrefu sana bila kusimama kama sijapata mahala hapo. Falamma balagha majmaa bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fi lbahri saraba.
Walipofika katika Majma al-Bahraini, yule samaki alitoka katika miktal akaruka katika bahari akaenda zake. Sasa yule kijana akasahau kumwambia Musa, wakanyanyuka wakaendelea kwenda na safari zao. Walipofika katika sehemu wanataka kula, sasa wanatizama katika kapu. Musa akamwambia, falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaban, njaa imetupata, toa samaki tule, toa chakula. Qala, akakumbuka, araaita idh awaina ila sakhrati fa inni nasitu lhut, nimesahau bwana pale tulipokuwa tumelala kidogo kailula, akatoka yule samaki, nasitu an udhkurak, nikawa nimesahau kukueleza. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, nalo nisaulisha shetani tu. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, na akachukua njia yake katika maji ajabu kabisa. Vipi ataruka samaki yule, na alikuwa ni muadda lil akl, atoke aende katika maji afate shughuli zake. Qala dhalika ma kunna nabghi, hilo ndilo nilokuwa nikilitafuta mie. Fartadda, wakarudi nyuma, ala atharihima qasasan, wakawa wanafuatia sasa zile athari zao walizokuwa wamerudi, wakaanza tena kurudi nyuma kumtafuta Khadir alayhi salam. Fawajada abidan, wakampata mja min ibadina, miongoni mwa waja wetu. Atainahu rahmatan min indina, mja huyo tumempa rehma zetu. Waallamnahu, na tumemfunza min ladunna ilman, kutoka kwetu elimu. Alilmu ilmani, zipo ilmu mbili, ilmu ambayo unasoma na ilmu nyingine inaitwa ilmu ladunni. Ilmu ladunni inatoka kwa Mwenyezi Mungu, anakupa Mwenyezi Mungu. Mara nyingine mtu hakusoma, lakini unamuona alimun, unamuona mtu kapata kipaji, yani hii ndio inaitwa gift kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kipaji, zawadi. Unakuwa talented katika mambo ambayo wengine hawana, unakuwa umebahatika. Basi Sayyidina Khidir akapata ilmu ya laduni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala lahu Musa, Musa akamwambia mja mwema huyu, ameona mtu amejifunika maguo pale. Musa akaenda akamuuliza assalamu alaikum, akamwamkia yule bwana akaitikia salamu. Alipomtizama akamwambia, Musa ibn Imran, ewe Musa ibn Imran, unasema nini? Musa akashtuka, unanijua mie? Akamwambia nakujua. Hapa akaona tayari mabadiliko, mtu huyu mgeni vipi mimi simjui, yeye ananijua. Akamwambia vipi lilokuleta? Akasema jitu mutaalliman, nimekuja kusoma mimi kwako. Akaambia mimi nina mambo ambayo wewe huna na wewe unayo mambo ambayo mimi sina. Ndio hivyo, wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Na wewe huwezi kusubiri kwa ilmu ambayo mimi nitakusomesha, huwezi kusubiria. Qala, Musa akamwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda? Qala lahu Musa, hal attabi'uk, je nikufuate? Ala an tuallimani, kwa lengo kwamba unisomeshe yale ambayo Mungu amekusomesha. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe huwezi kusubiri. Wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra, utasubiri vipi kwa mambo ambayo hukupata habari nayo, huna ujuzi nayo, ni mambo mazito, huwezi kusubiri. Musa akasema la, satajiduni insha Allahu sabiran, Mungu akipenda utanipata msubirifu, wala a'si laka amra, na hakuna lolote nitakaloasimi, amri yoyote utakoniambia nitakuwa tayari kukufuata. Qala, Khidri akamwambia, fa in ittaba'tani, utakaponiandama mimi, fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, ukiniona nafanya jambo usiniulize mbona unalifanya hili na kwa nini unalifanya hili, usiniulize mpaka nikueleze mimi mwenyewe kwamba nimefanya hivi kwa sababu ya hivi hivi hivi. Tumeafikiana sawa? Fantalaqa, wakaondoka pamoja. Hata idha rakiba fi safinati kharaqaha, wakaelekea katika sehemu ikabidi wavuke mto pale, wavuke katika bahari. Sasa hakuna cha kuvukia isipokuwa majahazi ya pale. Watu walikuwa wanawajua wale jamaa, Wakampa lifti Khadir pamoja na Musa kwamba twende nitawavusha mpaka ng'ambo ya pili. Musa akaingia ndani pamoja na mwenzake. Wakifika katikati ya bahari, yule Khadir akachukua shoka akapasua jahazi. Jahazi likaanza kuingia maji. Musa akamwambia, ama wewe mtu mbaya kweli kweli, jamaa hawa wametupa lifti tena bila ya kutuchaji chochote, kisha baadaye unawatobolea chombo chao wenyewe kipya kabisa. Chombo hiki labda leo ndo wanaanza kazi, unakitia dosari. We mtu gani wewe? Qala, akamwambia kharaqtaha litughriqa ahlaha, unataka kuwagharikisha jamaa zao hao badala ya kutusaidia, badala ya kuwashukuru, wewe ndo unawafanyia kisa. Laqad jita shay'an imra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, si nilikuambia wewe huwezi kusubiri, sasa unaniuliza nini? Nilikuambia usiniulize. Musa alikuwa kasahau hapa. Akamwambia basi la tuakhidhni bima nasit, nimesahau, usinichukulie, nichukulie tu. Wala turhiqni min amri usra, usinipe uzito katika mambo haya, kuwa mstaamilivu. Akamwambia sawa. Fantalaqa, wakaendelea na safari. Baada ya kushuka pale, alitoboa jahazi, baadaye akalitia kiraka pale pale. Wakapita katika nchi kavu. Sasa wakaona watoto wanacheza. Yule bwana akamchukua mtoto mmoja kati ya wale, akamvunja shingo yake, akamuua. Musa hili alikuwa hakusahau, anajua nimeambiwa nisiulize, lakini kuua, atauaje huyu mtu alafu awe na kigezo gani? Akamwambia, vipi bwana wewe, kila kukicha unafanya zaidi kuliko lile. Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi, unaua kitoto kidogo hichi hakina dhambi lolote bila makosa yoyote bwana. Mimi sijasahau bwana, nakwambia utauaje nafsi bila ya makosa? Laqad jita shay'an nukra, kitu kibaya mno umekifanya. Hadhi kaambia, vipi baba we? Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, si nilikwambia wewe huwezi kusubiri, umeng'ang'ania. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, kaambia basi bwana, nikikuuliza tena jambo la tatu basi usiwe pamoja nami, basi niache, tosha. Fantalaqa, wakaendelea wanasafiri, hata idha ataya ahla qarya, wakafika katika kijiji kimoja. Istatama ahlaha, wakataka kuomba chakula na kinywaji kwa watu wa kijiji kile. Faabau, watu wa kijiji kasema hampati chochote, hamna kinywaji wala chakula hapa. Faabau an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama. Khadir akamwambia Musa, njoo, hawa wametunyima chakula, lakini njoo kuna ukuta hapa tuujenge. Unataka kuanguka ukuta huu, kwa hiyo haraka haraka lete mti huko, lete maji, lete hivi. Musa anashangaa, huyu mtu anaujenga hii nyumba yake, si ni hawa watu waliotunyima chakula na maji hawa? Mpaka ukuta umesimama. Musa akawaambia, bwana sikiliza, tushawajengea ukuta hawa, kwa hiyo twende tukawadai malipo ya ujenzi wa ukuta wao. Wao wametunyima chakula, tusiwafanye hisani hawa. Wametunyima maji na alafu tunawajengea ukuta free of charge, vipi sasa? Qala law shita latakhadhta alayhi ajra, si twende tukawadai hawa ujira wetu. Qala hadha firaqu baini wa bainik, akamwambia basi hapa wewe na mimi tena ndo mufaraka, wewe rudi zako na mimi naendelea na mambo yangu. Saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, nikueleze sasa yale mambo ambayo hukuweza kusubiri juu yake. Ama safina, lile jahazi tulilopanda kule, fakanat limasakina yamaluna fil bahr, ni jahazi la maskini na mafukara ambao wanafanya kazi ya uvuvi katika bahari ile na kuvusha watu. Sasa mbele ya jahazi lile pale pale kuna mfalme jabari dhalim, ye haoni chombo kizuri isipokuwa anawanyang'anya maskini. Sasa mimi faaradtu an aibaha, nikataka kulitia dosari lile jahazi. Akiliona yule mfalme alione ni jahazi ambalo halifai, limeshatumika, lina maraka, basi ataliacha. Lakini angeliona kwamba halina dosari yoyote, angelichukua tena, asingewapa kitu chochote. Kwa hiyo wangekosa jahazi, wangekosa. Lakini sasa hivi jahazi wanalo, lina kiraka tu kidogo, basi nimewafanyia ihsani kubwa wale, usione vile kulitoboa jahazi, nimesevu pale. Musa kamehe. Jambo la pili, Akamwambia wa amma alghulamu, yule mtoto mdogo yule tulomuua, fakana abawahu mu'minaini, baba zake wawili ni waumini wazuri mno. Sasa yule mtoto yule, historia yake yule yote, maisha yake yote, angekuja kukua akasababisha ufisadi mkubwa nyumbani, akasababisha kuwaingiza wazazi hawa waumini katika hilaki kubwa, akasababisha hawa wakawaingia katika moto siku ya Kiyama. Kwa hiyo fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Kwa sababu nini? Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, angekuja kuwabadilisha dini huyu mtoto, mtoto angekuja kuharibu imani za baba yao. Tukawa ni wenye kumwomba Mungu awabadilishie mtoto mwingine mzuri kuliko huyo. Ndio maana tumemuua yule. Na wanasema ulama tafsiri, baada ya kuuawa yule waliruzukiwa mtoto mwingine mwema, ambaye mtoto huyu alikuwa mwema miongoni mwa watu wema. Kwa hiyo ndio maana nimeua pale na nimeua. Twende mbele na jambo la tatu, mbona ukaujenga ukuta ule kwa watu majabari ambao ni wachoyo, hawakutupa hata tojo la maji? Wa amma aljidaru, akamwambia ule ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ni ukuta wa watoto wawili mayatima, wameshafariki wazazi wao, wako katika mji. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, na chini ya ukuta huu leo kulikuwa na hakiba na hazina ya watoto wale wamewekewa na wazazi wao. Wakija wakiwa wakubwa watapata kusoma katika vitu ambavyo wameandaliwa, watajua ala, baba yetu katuwekea chini ya ukuta huu hazina, kwa hiyo tuichukue tutumie. Sasa ukuta ndio unaanguka na vitoto vidogo, na ukishaanguka ukuta huu watakuwa wale wasijue kitu, kwa hiyo hawatofahamu kwamba katika ukuta kuna mali, mali itapotea, hazina itapotea. Kwa hiyo sisi tumeusimamisha ukuta ule kwa ajili wakishakuwa kwa wakubwa, ukuta ule utakuwa bado uko strong vile vile, watasoma, watajua, watachukua hazina yao. Kwa hiyo wakana tahtahu kanzun lahuma, na chini yake kulikuwa na hazina, bank. Wakana abuhuma salihan, na baba ya watoto hawa wawili walikuwa ni baba wema. Kwa hiyo kwa ajili ya wema wa baba yao Mwenyezi Mungu kanituma mimi nije nihifadhi mali ya watoto, japo mwenyewe kisha kufa miaka mingi iliyopita. Tizama Mwenyezi Mungu anavowashughulikia watu wema, anavyowalipa watu wema wema wao. Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhiafa khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Kama mtu anaogopa baada ya kuondoka ulimwenguni, maisha ya familia yake yatakuwaje? Vitoto vidogo vidogo anaviacha, masomo, hali ya maisha, makaazi, chakula, kila kitu itakuwaje baada ya mimi kuondoka, na mimi ndio mwenye kutawala mambo yao hapa, itakuwaje? Mwenyezi Mungu anasema falyattaqullah, kitu rahisi tu, wamche Mwenyezi Mungu, waliyaqulu qawlan sadidan, na waseme maneno mazuri. Wakifanya hivyo, basi Mungu atatawala maisha yao baada ya wao kuondoka. Naam, ndio Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Sisi ndo tunatawala mambo yenu enyi mulosema Mungu wetu ni Allah, na mkawa na msimamo wa ibada. Kwa hiyo musijali, la takhafu wala tahzanu, kile mnachokiacha nyuma msijali, wala kile mnachokwenda mbele huko msio na hofu nacho, sisi tupo, Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hiyo kwa wema wa baba yao Mwenyezi Mungu akamtuma Khadir na Musa alayhi salam kwenda kuwaekea tena ukuta na kufanya renovation kwa ajili ya kuthubutu, wakija wajue kwamba akiba ya baba yenu iko chini ya ukuta huu. Rahmatan, na hiyo ni rehma na masikitiko kutoka kwa Mwenyezi Mungu, min rabbika. Wama faaltuhu an amri, na kitu kikubwa nitakukupasha habari ewe Musa, haya yote niliyoyafanya sikuyafanya mimi kwa amri yangu mimi, nimeyafanya haya kwa amri ya mwingine kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, hii ndo tafsiri ya mambo ambayo hukuweza kuvumilia ewe Musa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mungu ampongeze sana Musa, alikuwa na subra kiasi, ndio maana tumepata kupata knowledge ya vitu viwili hivi. Angesubiri zaidi ya hapo Musa, tungejua mengi sisi, lakini hakuwa na subra zaidi ya hapo. Lakini pia Mungu ampe hongera kubwa Musa kwa kusubiria japo mara tatu hayo, tumepata kupata ilmu ambayo tusingeijua sisi. Kwa nini akafanya vile? Kwa hiyo dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Qaumi Musa walipokuwa wapo katika jangwa hili, walifanya vitendo ambavyo walilipwa miaka 40 wanahangaika, hawajui wanakokwenda wapi. Tutakuja kueleza inshallah katika habari itakayofuata katika kisa cha Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na ajalie haya yote tuliyozungumza yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat fastaghfiruhu yaghfir lakum watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun.